Da, ama kweli maisha ni magumu sana. Unaweza ukawa unatamani kufanya kitu, lakini hali inakuwa ngumu. Napambana kwa nguvu ili tu nipate chochote ambacho nitaweza kufanya nikaendelea kuishi. Kazi ni ngumu navyoifanya, lakini naumia. Sina namna kwa sababu ni kazi ambayo inaniingizia kipato. Nachoka, lakini sijui nitafanya nini. Da, Mungu nisaidie niendelee na hii kazi. Najua ni ngumu sana. E Mungu, niongoze katika kazi yangu.
Wewe Happiness, Happiness mwanangu. Happiness.
Abe mama.
Njoo. Sasa mwanangu, nataka nikuagize sokoni. Babako ndo kaacha hii hapa 1000. Uende sokoni ukanunue nyanya, mafuta na dagaa.
Sawa mama.
Ufanye haraka kabla hajafika. Si unajua cha pombe akija hapa tutakuwa yani hatuna hata raha.
Sawa mama.
Uwahi kurudi mwanangu. Haya.
Mume wangu, mimi nimewakumbuka sana wanangu, sijui wanakuja lini.
Na nahisi muda si mrefu watafika, watakuja tu.
Maana nimewamisi hatari.
Usihofu, usihofu, wanakuja.
Ah,
Niliwasiliana nao juzi juzi hapa, walimu wao huko watafunga shule wanakuja.
maana nimewakumbuka hatari.
Watakuja, usihofu.
Sawa.
Si nani tena huyu? Hebu nenda kamwangalie mke wangu. Sio atakuwa mgeni, si nani?
Karibu. Wewe naye kuzurura, ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu huko mama mtaani.
Kumbe mtoto.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Kwa baba.
Ah, baba jambo.
Jambo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Unazurura wewe mtoto.
Aisee, mbona unatembea sana?
Hamna baba. Hivi mama, wakina kaka wanakuja lini?
Sijajua, ila siku mbili hizi nahisi watakuja. Maana kuna mtihani wanamalizia, wakishamaliza wakifunga shule wanakuja.
Umewamisi sana?
Eh.
Wanakuja.
Hata kukaa chini inaonekana umewamisi sana kaka zako eh?
Mm.
Watakuja usijali.
Haya.
Kaa.
Nipumzike hapo.
Karibu shoga yangu, karibu. Umepotea wewe.
Asante shoga yangu. Ah, mimi nipo tu, nitaenda wapi?
Shoga yangu, vipi huko ulipotoka?
Ah, safi tu kwema.
Karibu nyumbani kwetu.
Asante.
Mbona umekuja umepoa hivyo, umekula kulipotoka huko?
Shakula muda mie tena.
Umekula nini saizi asubuhi asubuhi shoga yangu?
Nimekunywa chai, nitakunywa yaani kitu kipi jamani zaidi ya chai?
Tena na nini shoga yangu?
Na chapati jamani, shoga yangu.
Sina vile nimezimisi hizo.
Tena za mayai ningekuletea.
Hebu karibu, umekuja na ubuyu gani? Karibu, karibu, karibu. Karibu shoga yangu, karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Haya, ndio tunakaa.
Shoga yangu, kwanza na yaani natamani kwanza unipe hata ubuyu. Niambie uko kutoka kwenu.
Kwema jamani.
Watoto wanaendelea.
Wako poa kabisa.
Shoga yangu, unapenda kutembea single kwa nini?
Nataka nitembee na jitoto kila mtu ajue fulani ya mtoto ya nini?
Sasa unagusiza wewe shoga yangu wewe.
Hata aseme yako.
Akuya vipi shoga yangu? Kwanza nipe ubuyu, una ubuyu?
Mimi nao lakini sio mkubwa kivile.
Na utaka huo huo shoga yangu. Hebu jaribu kunidokezea hapo kidogo mahala. Nipe huo ubuyu shoga yangu ulioniletea. Maana na hamu ya kujua hebu ubuyu gani japokuwa ni mdogo huo.
Tunajua wanafunzi wa chuo wale.
Wanafunzi gani hao?
Emili na Eliudi.
We, unasema kweli?
Sio wameshakuja.
Kwa unataka kumaanisha wale wamesharudi chuo jamani?
Wamesharudi shoga yangu.
Hey, shoga yangu wewe. Alafu nilikuwa nimekumbuka Emili. Haya, nipe shoga yangu ubuyu. Nipe ubuyu shoga yangu. Wewe umeniambia mimi na Eliudi umerudi.
Ndio sharudi.
Wewe shoga yangu unapenda kunipa ubuyu nusu nusu wewe.
Usinigeye tena siku nyingine nije sina ubuyu wowote shoga yangu.
Hey. Kwa hiyo kuniambia mimi na Eliudi umerudi kutoka chuo. Ila kweli shoga yangu, hapa napanga safari, nitoe vishungi, nipige modo yangu nifike kwao pale.
Nawe ujambo.
Wewe unaongea nini?
Haki ya Mungu, jambo kweli.
Mimi ndo mwenyewe wewe. Mimi ndo mama mwenye mtaa hapa. Shoga yangu, ile nashukuru kwa kunipa ubuyu. Sasa hapo unaelekea wapi?
Mimi nataka nirudi nyumbani shoga yangu, ikasema haya nilio nayo. Yaani mlete shoga yangu.
Najua toto lako kwa limelia mpaka limepagaa. Hebu labda nionyeshe shoga yangu, mnamalizia usafi hapa nielekee zangu huko jamani.
Haya bwana, nikwage shoga yangu, mimi narudi.
Haya, poa, karibu.
Haya.
Haya, usalimie huko.
Haya jamani, siku nyingine.
Haya, siku mwema.
Yaani jamani, Agnes mpaka muda huu tu hajatokea, sijui kakutana na nini huko. Mwisho cha pombe afike. Wewe Agnes, mbona unakuwa na tabia mbaya hivyo? Muda wote ule tangia nimekutuma muda ule mpaka sasa hivi, maana yake nini?
Samahani mama.
Samahani nini? Umechelewa wapi?
Sokoni.
Sokoni? Na vitu viko wapi?
Mama, nimekutana na wakabaji njiani wamenikaba. Pokonya vitu.
Pokonya vitu?
Ndiyo.
Ulishindwa kupiga makelele?
Walinitishia kuniua.
Kwa hiyo hajakuumiza?
Hapana, hajaniumiza.
Mungu wangu, sasa hapo kwa babako sijui hata tunafanyaje na tunapika nini na hela ndio hiyo hiyo aliko kaacha. Haya, pole mwanangu, ingia upumzike.
Sawa mama.
Jamani.
Sijajua.
Eh.
Wewe huoni hata pembe yake.
Da, ila mwanangu. Ila Eliudi sio kawaida. Nini? Tumshukuru Mungu, yaani wazazi wetu wametuweka kwenye hali nzuri sana. Kwa sababu gani? Unashangaa jamaa anakuta makopo lakini mwisho wa siku anaweza kufight maisha. Ndio.
Sema uhakika, ila sema nini? Yaani leo teacher aliyekifanya ule mtihani mdogo sana, tunakuwa barida tu nitapambana.
Pambana. Unajua siku zote wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Sema nini? Ile peace inanichanganya kweli yani.
Ndio tatizo lako. Shida nini?
Hem, twenzetu.
Piga vitabu.
Twenzetu blaza.
Unajisikiaje mzako anapokota makopo? Unataka urudi kama jamaa?
Hem, twende kwanza tukaone wazee pale bana. Tuangalie maisha tunafanyaje.
Basi sawa, tuenzetu.
Ila pisi ile mwanangu nimeelewa. Sema ndio hivyo.
Basi sawa, haina shida. Mimi nikwambia wewe soma.